Tunaanzia jijini Mwanza, na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia, weza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Hatimaye wamachinga waandamana kushinikiza kupewa vizimba. Wafanyabiashara waliondolewa kutoka mitaa ya Makoroboi na maeneo mengine jijini Mwanza wamefunga barabara Julius Kambarage Nyerere ili kushinikiza kupewa vizimba katika maeneo rasmi. Tukio hilo limetokea Oktoba 23 mwaka 2021 ambapo wafanyabiashara hao walisema wamelazimika kuandamana kwa kuwa walihamishiwa soko la Mchafukoga, lakini halikuweza kuwatosha na viongozi wanaopanga maeneo wamezima simu. Ni taarifa kutoka jijini Mwanza. Wafanyabiashara walioondolewa kutoka mitaa ya Makoroboi na maeneo mengine jijini Mwanza wamefunga barabara Julius Kambarage Nyerere ili kushinikiza kupewa vizimba katika maeneo rasmi. Na taarifa kutoka Pwani, maeneo yanayohudumiwa na DAWASA yatangaziwa upungufu wa maji. Wakazi wa Bagamoyo na Dar es Salaam wanaohudumiwa na mamlaka ya maji safi na mazingira Dar es Salaam DAWASA wanataarifu upungufu wa huduma kutoka kwa kupungua maji mto Ruvu. Afisa mtendaji mkuu wa DAWASA Mhandisi Cyprian Luhemeja amesema kina cha maji cha mto Ruvu kimepungua kutokana na kiangazi cha muda mrefu. Mtambo wa Ruvu chini kwa kawaida huzalisha lita milioni 270 kwa siku na hivi sasa unazalisha kiasi cha lita milioni 210 kwa siku. Ni taarifa kutoka Pwani. Wakazi wa Bagamoyo na Dar es Salaam wanaohudumiwa na mamlaka ya maji safi na mazingira Dar es Salaam DAWASA wanataarifiwa upungufu wa huduma kutoka kwa kupungua kwa maji ya mto Ruvu. Na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeombwa iweke mitaala ya kufundisha kalenda ili kuzuia mimba. Mbunge wa Kigoma Kusini kupitia Chama cha Mapinduzi CCM Nashon Bidyanguze ameshauri serikali kuweka mtaala ambao utawafundisha watoto kufahamu vyema kalenda kutoka takwimu za watoto 8,000 kupata ujauzito karibu kila mwaka hapa nchini. Nashon amesema watoto wanapata mimba, basi serikali iweke mtaala ambao utawafundisha watoto kujua kalenda, kwa sababu huwezi kuzuia hili jambo la watu wawili kukutana faragha kujamiana. Amesema kuwepo na elimu itawafundisha masuala ya uzazi ili kuwapa watoto ufahamu na wakati gani mimba inaweza kuingia, kwani wakijua hilo mimba zitapungua. Ni taarifa kutoka Kigoma. Mbunge wa Kigoma Kusini kupitia Chama cha Mapinduzi CCM Nashon Bidyanguze ameshauri serikali kuweka mtaala ambao utawafundisha watoto kufahamu vyema kalenda kutokana na takwimu za watoto 8,000 kupata ujauzito karibu kila mwaka hapa nchini. Na taarifa kutoka nchini Kenya, wahudumu wa afya wadaiwa kukosa vifaa kinga dhidi ya COVID-19. Shirika la kutetea haki za binadamu la Human Rights Watch limesema serikali ya Kenya imeshindwa kuwasaidia wahudumu wa afya walio mstari wa mbele kupambana na maambukizi ya COVID-19. Human Rights Watch linadai kushindwa huko kumewekea wahudumu wa afya kwenda hatarini inaweza kuepuka iwapo serikali ingechukua hatua haraka kuwalinda dhidi ya virusi vya COVID-19. Kati ya Machi hadi Julai mwaka 2021, wahudumu waliohojiwa wamedai hawakuwa na vifaa kinga PPEs, barakoa, gloves na mavazi mengine ya kujikinga wakati wa kuwahudumia wagonjwa. Ni taarifa kutoka nchini Kenya. Shirika la kutetea haki za binadamu la Human Rights Watch limesema serikali ya Kenya imeshindwa kuwasaidia wahudumu wa afya walio mstari wa mbele kupambana na maambukizi ya COVID-19. Na taarifa kutoka nchini Uganda, shambulio linalodaiwa kuwa la kigaidi latokea jijini Kampala. Mlipuko umetokea mji mkuu wa Uganda, Kampala, na kusababisha kifo cha mtu mmoja na wengine watano kujeruhiwa. Rais wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni amesema watu watatu waliacha mzigo ambao baadaye ililipuka na kusababisha maafa. Ameahidi kufuatilia na kuwakamata waliohusika na tukio hilo. Amewaita waliohusika na tukio hilo waoga kwa kuwalenga raia badala ya kuwafuata wanajeshi. Siku kadhaa zilizopita Uingereza ilitahadharisha raia wake walioko nchini Uganda kuhusu shambulio la kigaidi litalotazamiwa kutokea nchini humo. Ni taarifa kutoka nchini Uganda. Mlipuko uliotokea mji mkuu wa Uganda, Kampala, umesababisha kifo cha mtu mmoja na watu watano kujeruhiwa. Na taarifa kutoka nchini Sudani, viongozi kadhaa wadaiwa kukamatwa.
Kwa mujibu wa tukio la Al Adath TV, waziri mkuu wa nchi hiyo Abdalla Hamdok amewekwa katika kifungo cha nyumbani huku viongozi kadhaa wa utawala wa kiraia wakikamatwa. Hali nchini humo imekuwa tete tangu kushindwa kwa jaribio la kufanya mapinduzi mwezi Septemba. Kukamatwa kwa watu hao kumekuja wakati kuna mvutano kati ya jeshi na mamlaka za kiraia. Pia kuna ripoti zinazodai huduma ya intaneti ipo chini katika miji mikuu ya Sudani, Khartoum. Ni taarifa kutoka nchini Sudani. Kwa mujibu wa tukio la Al TV, waziri mkuu wa nchi hiyo Abdalla Hamdok amewekwa katika kifungo cha nyumbani huku viongozi kadhaa wa utawala wa kiraia wakikamatwa. Na taarifa kutoka nchini Eswatini, Mfalme Mswati akubali mazungumzo. SADC imesema Mfalme Mswati wa tatu wa Eswatini amekubali nia kufanya mazungumzo ya kitaifa baada ya maandamano kuongezeka. Miongoni mwa walioandamana ni wanafunzi na madereva. Wanaharakati wamesema mfalme huyo amekuwa akipuuza wito wa mabadiliko ambayo yangehamisha Eswatini kuelekea utawala wa kidemokrasia. Aidha, Mfalme Mswati wa tatu amekanusha madai ya kutumia fedha za umma za taifa hilo kufadhili maisha ya kifahari. Ni taarifa kutoka nchini Eswatini. SADC imesema Mfalme Mswati wa tatu wa Eswatini amekubali nia ya kufanya mazungumzo ya kitaifa baada ya maandamano kuongezeka nchini humo. Miongoni mwa walioandamana ni wanafunzi na madereva. Na taarifa kutoka nchini Nigeria, watu waliojihami wavamia gereza na kuwatorosha wafungwa 12. Watu waliojihami kwa silaha wamevamia gereza la Oyo lililopo kusini magharibi mwa Nigeria na kuwatorosha wafungwa 12. Tukio hilo lilitokea Ijumaa usiku kufanya jumla matukio ya kuvamia magereza kufikia matatu ndani ya mwaka 2021. Zaidi ya wafungwa 2000 walitoroshwa kutoka matukio ya watu wenye silaha kuvamia magereza kwa mwaka wa 2021. Ni taarifa kutoka nchini Nigeria, watu waliojihami kwa silaha wamevamia gereza la Oyo lililopo kusini magharibi mwa Nigeria na kuwatorosha wafungwa 12. Na taarifa kutoka nchini Italia, wadukuzi wadaiwa kuiba taarifa za shirika la wamiliki. Shirika la usalama taarifa za mtandao nchini Italia linazungumza jinsi wadukuzi walivyofanikiwa kuiba taarifa wafanyakazi na watumiaji waliosajiliwa na shirika la hakimiliki la taifa. Kundi hilo la wadukuzi linalojiita Everest limedai linamiliki zaidi ya gigabyte 60 za taarifa walizoiba, ikiwa ni pamoja na vitambulisho vya taifa, leseni za udereva na taarifa zingine, baadhi zikiwa watu maarufu nchini Italia. Wadukuzi hao wanataka malipo ya dola 500,000 sawa za Marekani, sawa na shilingi milioni 152.5 baada ya takwa la awali kutofikiwa. Ni taarifa kutoka nchini Italia. Shirika la usalama wa taifa la mtandao nchini Italia linachunguza jinsi wadukuzi walivyofanikiwa kuiba taarifa za wafanyakazi na watumiaji waliosajiliwa na shirika la hakimiliki la taifa. Na katika michezo na burudani, timu ya Simba Sports Club mwamba kutoka Tanzania nayo yaondoshwa katika michuano mikubwa kabisa barani Afrika, klabu bingwa Afrika. Timu ya Simba Sports Club imewezwa kupigwa goli 3-1 katika dimba la Benjamin William Mkapa hapo jijini Dar es Salaam na kuondoshwa rasmi katika michuano hiyo. Simba Sports Club ilishinda mchezo wa kwanza ugenini kwa kushinda goli 2-0, lakini jana katika dimba lake la nyumbani Simba Sports Club baada ya kujiamini kupita kiasi waliweza kutandikwa goli 3-1 na timu hiyo kutoka huko Galaxy Benin. Simba Sports Club imekuwa timu ya nne kuondoshwa katika michuano hiyo, huku ya kwanza ilikuwa ni Dar es Salaam Yanga Africa, pili ikaondoshwa Biashara kwa kushindwa kusafiri kwenda nchini Libya, ya tatu ni Azam FC wanalambalamba kutoka Chamanzi, nao baada ya kudraw na Pyramids katika dimba la Chamanzi pale jijini Dar es Salaam, Azam waliweza kwenda kutandikwa huko nchini Misri goli 1-0 na Pyramids, vijana kutoka huko nchini Misri. Simba Sports Club imekuwa yenyewe ya mwisho na ya nne kuondoshwa katika michuano yao mikubwa kabisa barani Afrika. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia, uweza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Tukutane tena wakati mwingine. Shukrani sana.